Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho wa update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tunapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mtazamaji wetu wa Biomedia. Yes, bana, miongoni mwa story ambazo zina make headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, miongoni mwa story ambazo zimekuwa gumzo sana ni juu ya baby mama wa zamani wa bwana mkubwa Diamondplatnumz, CEO wa Wasafi, anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady, kuzungumza maneno mazito juu ya wale ambao wanaozungumza ya kwamba anajisogeza karibu na Diamondplatnumz, anataka warudiane, kitu ambacho alizungumza baby mama huyo wa zamani wa Zuchu, Boss Lady kutoka huko Uganda, kitu ambacho amezungumza kusema kwamba yeye hawezi kurudiana na Diamondplatnumz, ila kinachoendelea hivi sasa yeye na Diamondplatnumz ni mtu tu na rafiki yake, ni mabesti na wanashare tu idea ya mambo mbalimbali. Endapo kama Diamondplatnumz ana chochote cha kumwambia baby mama wake, basi anamshirikisha, wanafanya, na vile vile Zari the Boss Lady akiwa na chochote cha kufanya, basi anamshirikisha Diamondplatnumz, wanafanya, na ndio maana wamekuwa ni watu ambao wapo karibu sana, ukiachana na Diamond kuwa Diamondplatnumz na baby mama wake Zari the Boss Lady wa zamani kuwa na ukaribu mkubwa sana mpaka siku za hivi karibuni kuona kuna video clip ambayo ilisambaa sana kwa mitandao ya kijamii baada ya Diamondplatnumz kumtoa out Zuchu kutoka Tanzania kumpeleka South Africa, moja kwa moja kumfikisha kwa baby mama wake huyo wa zamani anajulikana kwa jina la Zari the Boss Lady. Kwa hiyo mambo yamekuwa mengi sana baada ya Zari kufunguka kutoa kauli hiyo kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz ni mtu na best yake kwa sasa na wala haitatokea yeye kurudiana na Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo kama vile imezua hisia kubwa sana kwa baadhi ya watu ambao wanamfuatilia Diamondplatnumz. Yes, bana, baby mama wa Diamondplatnumz ambaye sasa hivi ana trend naye sana sana kwa mitandao ya kijamii anajulikana kwa jina la Zuchu. Kiukweli amefunguka baada ya Zari the Boss Lady kuzungumza kauli hiyo kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz ni mabesti na hawezi kurudiana naye kuwa mpenzi wake, kitu ambacho alizungumza baby mama wa Diamondplatnumz sasa hivi Bibi Zuchu. Amesema ya kwamba hiki ambacho anazungumza Zari the Boss Lady ni kitu sahihi na kiukweli nimempongeza kwa sababu ni wanawake wachache sana ambao wanaweza kuzungumza kitu cha namna hii, kwa sababu wengi wamekuwa wakitembelea upepo wa Diamondplatnumz kuona kwamba Diamondplatnumz ni star. Kwa hiyo kitu ambacho wanatumia wao ni kupitia upepo huu wa Diamond ili waweze kuishi, lakini Zari the Boss Lady ni mwanadada ambaye anajiweza kifedha na ni mtu ambaye hawezi kutegemea trending au kiki ziweze kumpeleka mjini ili aweze kuishi. Kwa hiyo hiki ambacho amezungumza yuko sahihi na nampongeza juu ya hiki ambacho amezungumza kwa sababu ameniheshimisha, kwa sababu kuzungumza kauli kama hiyo inakuwa ni kauli fulani hivi ambayo inanitengenezea mimi mazingira ya kuendelea kusurvive au kuishi na Diamond kwa muda mrefu, kuvunja maneno ambayo yanazungumzwa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo baby mama wa Diamondplatnumz Zuchu amempongeza Zari the Boss Lady baada ya kufunguka kusema kwamba yeye na Diamondplatnumz ni mtu na marafiki, naamini ni mtu na rafiki yake na wala sio wapenzi. Lakini kumbuka ya kwamba alishawahi kuandika Mange Kimambi kwenye ukurasa wake wa Instagram kuzungumza kusema ya kwamba Diamondplatnumz na Zuchu na Zari the Boss Lady na huyu mpenzi wake sasa hivi, hawa wawili hawa kati ya mpenzi wa Zari the Boss Lady na mpenzi wa Diamondplatnumz Zuchu ni watu ambao wapo kimaslahi tu kwa hawa watu wawili, huenda penzi la Diamondplatnumz na Zari likarejea. Kwa hiyo kauli hii ambayo alizungumza Zari the Boss Lady haikuweza kufanya chochote kwa baadhi ya mashabiki, kwa sababu wamesema ya kwamba huenda siku za usoni Diamondplatnumz anaweza karudiana na Zari the Boss Lady kwa sababu ndiye mwanamke ambaye anampenda zaidi kuliko wanawake wote ambao alishawahi kukutana nao. Kiukweli mwanamke ambaye amempa mafanikio makubwa sana bwana mkubwa Diamondplatnumz. Kwa hiyo huenda ikawa wawili hao kuachana ni ngumu sana. Ukiachana hilo, tunaona kwamba wawili hao tayari wana watoto wawili, kiukweli mtu na mzazi mwenzie. Kwa hiyo huenda lote likatokea. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza Mange Kimambi, ni kauli ya utabiri tu ambayo alitoa baada ya mambo kusambaa kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Kwa hiyo kauli ya Zari the Boss Lady huenda ikawa si kitu kwa baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia penzi la Zari the Boss Lady na Diamondplatnumz. Kwa hiyo wengi wanaamini tu kwamba Zari the Boss Lady anajikosha, huenda ikawa wana mahusiano ya chini chini yeye na bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ni kitu ambacho watu wengi tunakaa tukikisubiri mwaka huu 2024 tuone kipi ambacho kitatokea, kwa sababu mwaka 2023 umekwisha kuona kwamba Diamondplatnumz yupo katika mahusiano na bibi mama yake Zuchu. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Zari the Boss Lady siku ya jana mwaka mpya, baada ya kufanyiwa interview juu ya bwana mkubwa Diamondplatnumz, huenda ikawa ni kipya. Basi wote tunakaa tunasubiri tuone nini kitatokea.
Ya mwaka 2024 kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia, una nini cha kuzungumza juu ya kauli ambayo ameizungumza mwanadada Zari the Boss Lady kusema kwamba hatokaa rudiani na Diamond Platnumz, bali sasa hivi kinachoendelea yeye na Diamond ni mtu na rafiki yake? Unadhani kwamba hiki ambacho anazungumza ni sahihi au anajikosha tu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope enjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho update hii ndio mwanzo update nyingine kali zaidi. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kubonyeza neno andika subscribe ili uje karibu kwa mwanachama wetu. Vile vile unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa poa sana, maana kadri tutapokuwa tunapost habari zetu itakuwa rahisi kufikia wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Biomedia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Biomedia. Baki nasi for more information. Hivyo yani.